Yes.
Kuna klabu moja bwana inaitwa Real Madrid.
Yeah.
Jana wamefanikiwa kwenda hatua ya fainali kwenye michuano ya UEFA Champions League.
Ndio.
Jana ulikuwa ni usiku wa Ulaya na wameenda tena fainali, na hii itakuwa wanaenda kutafuta ubingwa wao wa 15. Itakuwa ni ubingwa wao wa 15 kwenye hii michuano ya UEFA Champions League. Ni klabu ambayo ina historia kubwa sana duniani na umaarufu wa hii klabu huenda ukawa ni hata nje ya soka, kwa sababu duniani miongoni mwa nyimbo pendwa sana za mashabiki ni ule wimbo wa Hala Madrid, ambao ndio maana unaweza kukuta watu wanasema Hala Madrid, Hala Madrid.
Yeah.
Kuna wimbo mmoja hivi ni maarufu sana wa michezo wa klabu ya Real Madrid unaitwa Hala Madrid. Wimbo ambao kwa siku za hivi karibuni alihusika producer ambaye ni raia wa Morocco ambaye anaishi Sweden, anaitwa Red One. Red One nadhani watu watakuwa wanakumbuka kwenye michuano ya kombe la dunia ya Qatar 2022 alihusika kutengeneza nyimbo nyingi sana. Amehusika kutengeneza ile nyimbo ya Look How We Are, We Are the Dreamer. Kama utakuwa unaikumbuka, ambaye aliimba yule msanii kutoka Korea na msanii mmoja kutoka pale nchini Qatar. Na nyimbo nyingi sana ambazo umezisikia zimetamba kwenye kombe la dunia. Kuna nyimbo ambayo waliimba Wahindi na Waarabu walichanganyikana wakaimba, zipo nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba huo ndio umaarufu wao Real Madrid. Wanaenda tena kwenye fainali ya UEFA Champions League na wanatafuta taji la 15 wakiwa na kocha Don Carlo Ancelotti, Muitaliano huyu ambaye mafanikio yake makubwa ni miongoni mwa makocha ambaye amechukua taji hili mara nyingi. Kwa hiyo wana kocha ambaye amechukua taji hili la UEFA Champions League mara nyingi, lakini pia yupo kwenye klabu ambayo imechukua makombe haya mara nyingi zaidi. Na sifa ya Madrid au mafanikio ya Madrid yapo sehemu moja tu. Madrid huwa hawabembelezi mtu. Hawabembelezi mtu. Wamepita wachezaji wengi sana ambao ni bora. Hakuna mchezaji ambaye amembembeleza abaki. Alipita Sergio Ramos, huwezi kuamini Sergio Ramos licha ya mafanikio makubwa sana na ni raia wa Hispania, lakini ulivyofikia muda wake wakamwambia ondoka, tunaleta mtu mwingine, wakamleta Antonio Rudiger. Lakini pia wamepita Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo alivyokuwa anafunga vile na kuwapa mataji, lakini ulivyofikia muda wake miaka 34 kwenda 35, wakamwambia mzee wangu mambo yameishia hapa, tunatafuta watu wengine. Na ukiangalia Karim Benzema pia hivyo hivyo, ilivyofika mwisho akamwambia baba, asante tunashukuru, nenda tunaleta mtu mwingine. Na ni klabu ambayo inaonyesha kuna tofauti kati ya soka, kati ya pesa kwenye soka na uwekezaji kwenye soka. Wenyewe wanajidhihirisha kwamba sio klabu ambayo inataka kutumia pesa sana, ila ni klabu ambayo inataka kutumia uwekezaji mkubwa sana katika kutunza wachezaji ambao watakuja kuwa superstar. Sasa hii klabu ya Real Madrid mwaka 2000 walimchagua rais wa 15 wa klabu ya Real Madrid ambaye ndo alikuwa ni Florentino Perez. Huyu ndo ambaye amebadilisha kila kitu ambacho tunakiona sasa kwa Madrid. Wakati anaingia madarakani aliingia na sera ambayo inaitwa Galactico Policy. Hii Galactico Policy ina maana alikuwa anamaanisha the best world player to Real Madrid. Yaani kila mchezaji bora duniani ambaye utamjua wewe basi lazima achezee Real Madrid. Ni rais ambaye ana ushawishi kuliko hata rais wa nchi. Yaani Kylian Mbappe rais wa nchi alimshauri bwana baki PSG. Lakini Florentino Perez kaenda kuongea na Kylian Mbappe, nadhani haizidi hata mara tatu. Kaambia bwana mimi nakuhitaji nikuone Madrid. Msimu wa kwanza Mbappe kachomoa, msimu wa pili Mbappe tutamuona Madrid. Huyu ndo Florentino Perez ambaye nje ya hapo kwamba licha ya kwamba kuwa ni mfanyabiashara businessman, lakini pia ni civil engineer, anamiliki kampuni moja inaitwa Grupo ACS. Grupo ACS ni miongoni mwa kampuni kubwa sana ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi na telecommunication pale nchini Hispania. Ina makao yake makuu Madrid na ina matawi kwenye nchi tofauti tofauti kama Brazil, Morocco, India, hata Marekani pia na Ujerumani. Kwa hiyo Madrid wapo katika mikono ya kiongozi ambaye analijua soka, analipenda soka, na kwenye hiyo sera yake ya Galactico Policy mara ya kwanza kabisa ndo akamsajili Luis Figo kutokea Barcelona, wa mahasimu wao wakubwa. Ilizua utata mkubwa sana Luis Figo wakati anatoka Barcelona anaenda Real Madrid. Yaani msimu huu amekuwa star, alafu nyie mnamchukua mnamleta huko. Akaenda akamchukua Zinedine Zidane, lakini pia akamchukua Ronaldo de Lima na baadaye akaja akamchukua Akamchukua kuna David Beckham kutokea klabu ya Manchester United. Hao ndio wachezaji wakubwa ambao aliwasajili. Lakini baadaye kwenye mwaka kuanzia 2006 2009 sasa ndio akaja akamchukua Cristiano Ronaldo, akaja akamchukua Ricardo Kaka na wachezaji wengine ikiwemo Bale kutoka klabu ya Tottenham Hotspur. Kwa hiyo yeye mwalimu au tuseme rais wa klabu hii, yeye anachoangalia ni wachezaji wote nyota waweze kuchezea ndani ya klabu ya Madrid. Lakini kwa sasa ukiangalia kwenye sera ya Madrid ni kama imeanza kubadilika. Hawahitaji sana kuchukua mastaa, ila wanaamini katika kutengeneza mastaa. Ndio maana sasa hizi unakuja kuona kijana Rudiger yuko pale, lakini pia unamuona Vinicius Junior yuko pale, na wanaangalia huko vijana wadogo wadogo ambao wanachipukia, kina Jude Bellingham yuko pale, na pale wenyewe ndani ya klabu wanazalisha pia wachezaji. Tujue kwamba Lucas Vazquez pamoja na Daniel Carvajal hao ni zao la Madrid. Na kama ni zao la Madrid tunaona msaada wake. Na jana mtu ambaye ameenda kuzamisha meli ya Wajerumani, the Bavarian, Bayern Munich, alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Joselu ambaye yupo ndani ya klabu ya Real Madrid kwa mkopo akitokea klabu ya Espanyol, mji mmoja ambayo inatokea klabu ya Barcelona. Kwa hiyo bwana, Madrid wameenda fainali. Tutegemee kwamba huenda wakachukua hilo kombe kwa sababu wanaenda kukutana na Borussia Dortmund. Na ubaya ni kwamba Madrid ikikutanaga fainali na klabu za Ujerumani haijawahi kuwa rahisi. Kuna fainali moja miongoni mwa fainali ambazo zimeshawahi kujaza watu wengi zaidi duniani, watu zaidi ya 100,000, ni klabu ya Hispania ambayo ni Real Madrid wakicheza na klabu za Ujerumani. Ishawahi kutokea hivyo wakicheza na Eintracht Frankfurt miaka ya nyuma sana, na ishawahi kutokea hivyo wakicheza na Bayer Leverkusen ambayo mechi ilikuwa ngumu kweli. Fainali iliisha kwa goli moja kwa 0, goli ambalo alifunga Zinedine Zidane, ilikuwa ni kwenye mwaka wa 2000.